What is up, good, good, good people? Naitwa Eunice, karibu tena kwenye channel ya Maisha ya Chuo, na leo siku nyingine tena naenda kuongelea vitu ambavyo I wish I did differently nilipokuwa chuo. Natamani ningevifanya tofauti na nimevijua baada ya kumaliza chuo, unajua. Na swali hili ni swali zuri sana kutoka kwa mwanachuo mwenzetu Samuel Hamis ambaye ameuliza kwenye comments kwa video ya wiki iliyopita na naenda kulijibu siku ya leo. So tuende moja kwa moja kwenye vitu ambavyo I wish I did differently. Nimeanza kwenye moja ambayo nimeshare Instagram kwenye channel yetu ya, I mean kwenye page yetu ya Maisha ya Chuo, @maisha ya Chuo, na nimeongelea kwa ufupi kidogo kwamba kutoingia kwenye mahusiano fulani niliyoingia nilipokuwa chuo, na nitaielezea kwa urefu zaidi hapa. Lakini point ilikuwa Instagram, nilishare leo asubuhi. So nilikuwa nimeongelea kuhusu idea ambayo nilikuwa nimeenda nayo nilivyoanza chuo, ambayo ilikuwa imesambaa sana kipindi changu. Sasa na kama sasa hivi pia watu wanapitia hiyo, lakini sisi tulikuwa tunaambiwa kwamba jamani, usipoingia kwenye mahusiano ukiwa chuo, huko mtaani hauwezi tena pata mtu mwingine, au ukitoka kwenye, ukiwa umemaliza chuo umehitimu, hauna mpenzi au haupo kwenye mahusiano, basi umefeli, yani haujafanikiwa. Unaona? So kwa ile idea nilipofika tu ile mwaka wa kwanza tayari nikaanza sasa natafuta mwenza, unajua. So I think ile ilinipotezea sana muda, ilinipotezea, ilinipa depression ambayo haikuwa ya msingi, ilinifanya ni focus kwenye kitu ambacho sio kilichonipeleka, kwa sababu kilichonipeleka ni kusoma, si ndio? Kwa hiyo kuhitimu kwenye kusoma ndo kitu, ndo nimefanikiwa, haimaanishi kitu kingine. Na pia hata msemo watu wanasema, na watu wengi sana wanasema, na ni fact ambayo hata mimi nimeprove kwamba mahusiano mengi ya chuo hayadumu. Mimi hapa mpaka toka nimemaliza chuo ni mtu mmoja tu tulikuwa tunajua ambao kwenye mahusiano, na sio mimi nilikuwa namjua, ni rafiki wa rafiki yangu ndo ambao uhusiano wao wa chuo umeishia kwenye ndoa, mpaka sasa hivi wana familia pamoja. Lakini yote sisi wengine tumeshaachana na tunaendelea na maisha kama kawaida. So ni fact kwamba kweli hayadumu, lakini kwa sababu ya hiyo pressure nahisi, na kwa sababu sikuwa najua kwa wakati huo, niliingia kwenye mahusiano mengi sana ambayo yalifanya kunipotezea muda, nilipata depression, unajua, na ile kwa sababu mpo sehemu moja, ukiachana sometimes inaleta aibu, inaleta kushindwa ku move on, au unajaribu ku move on haraka na kutafuta tu watu wengine ile kufix. Unashindwa ku move on, unachukua muda, watu wanajua kwamba ulikuwa na huyu na ameachana, unajua na scandal za chuo na story story umbea hivyo. So yeah, I think kuna mahusiano mengine ambayo I wish nisingekuwa nimeingia, nisingekuwa nimepoteza muda kuyafanya. Yeah, na cha pili ambacho I wish I did differently nilipokuwa chuo, I wish ningekuwa nimeanzisha kitu ambacho nakifanya sasa hivi mapema, blogging na YouTube mapema, kwa sababu nikiwa chuo na muda, kuna free wifi, unaona, so naweza nika upload videos free, unajua kuna ile naweza, nina resources za kufanya free. Kwa hiyo I wish ningeanza kufanya mambo ambayo natamani kuyafanya mapema. Mfano, muda mwingi nilikuwa naangalia movie, wakati ningekuwa najenga kitu fulani, unaelewa. Naongelea sana kuhusu biashara, na share sana tips kuhusu biashara kwa sababu mimi sikufanya nilipokuwa chuo. I wish ningefanya. Naona watu ambao wamemaliza au sasa hivi wanafanya, inawasaidia kwa sababu ukimaliza chuo unakuwa na ile labda kama inaendelea kurun, na maana unakuwa nayo inaendelea kurun, unapata hela, unaelewa. Lakini mimi nilikuwa nategemea sana ngoja nisubiri nimalize nipate ajira, unaelewa. Wakati ningekuwa na kitu cha kukijenga ingekuwa somewhere, yani ningekuwa nishaanza kujenga toka chuo, nikimaliza ingekuwa mbali sana. So I wish I did that differently pia. Kitu cha tatu, I wish nisingejipa pressure na kusikia wivu kuhusu wengine. Kuna pressure sana ya mpaka watu wanaingia kwenye hizi biashara za network marketing. Kuna pressure sana ya kufanikiwa ukiwa na miaka 20 mapema, unaelewa? Na I think ukiwa chuo inakuwa inakuzwa sana kwa sababu mnakuwa wote vijana sehemu moja, mnaongelea vitu sawa, kwa hiyo pressure inaongezeka. So I wish nisingekuwa nasikia hivyo. Nilikuwa natamani sana kuwa labda tayari umenunua kiwanja, sijui tayari umeanza biashara sijui ya miti, ya umenunua gari sijui nini mapema. Na ni vitu vizuri, sio kama havitokei, lakini success mara nyingi inachukua muda. Haujengi hapo hapo afu saa hiyo, yani haupandi afu ukavuna saa hiyo hiyo. So I wish nisingekuwa najipa msongo wa mawazo, ningejua hili mapema. I wish I did that differently pia. Kingine cha nne ni kupunguza matumizi ya pesa. Mi nilifanikiwa kupata boom, lakini nilikuwa sikuwa na matumizi mazuri sana. Ndio maana nashare sana pia kwenye blog kwa ajili ya wanachuo kuhusu, kwa sababu I've been through that. Ningekuwa natumia mfano mapunguzo ya matumizi ya pesa ambayo nitamani ningekuwa nayafanya. Ningekuwa natumia wifi sana kuliko kujiunga bando. Unajua, kwa sababu ilikuwa lipo karibu, nilikuwa naenda library mara nyingi.
Na pia kwenye hii matumizi ya pesa ningependa kuongelea kwamba nisingekuwa najali watu wananiwazia nini kuhusu mimi nilipokuwa chuo. Unajua kwa sababu ya umezungukwa na watu wengi, hasa mfano mimi nilikuwa nimekaa hostel, watu wengi sana walikuwa wanakuona, unaelewa. So ile kuwaza kwamba ananionaje, ananifanyaje, ile inapelekea hata kuigiza maisha kwa watu wengi. So yeah, I think ninge let go of that what people think of me mapema wakati bado nipo chuo, ingekuwa imenisaidia sana. Na kingine, I wish ningekaa hostel, ningefanikiwa kukaa hostel kwa sababu I think ukikaa hostel ina, no, sio hostel, I wish ningekaa, ningepanga. Maana mimi nimekaa hostel miaka yote minne, na sio kwamba kukaa hostel miaka yote minne ni kubaya, lakini nafikiri pia inachangia kwenye kupata woga wa kuanza maisha kwa sababu unakuwa bado haujaanza kujitegemea. Kwa hiyo na marafiki zangu wengi ambao walikuwa wameanza walikuwa wanakaa off campus, ambao wao walikuwa wananiambia na tunaona sasa hivi baada ya kumaliza chuo, kwenye experience ya kuangalia unaona kabisa kwamba imewasaidia kukaa nje kwa sababu wamejifunza skills za kujitegemea mapema. Kwa hiyo hata ukimaliza chuo unatamani kuanza kujitegemea mapema kuliko kurudi nyumbani hivi. Kwa hiyo yeah, I wish I did that differently. Pia ningepata experience ya kupanga. Kingine, I wish ningepata mentor, ningetengeneza connection na watu ambao wanafanya vitu ninavyovipenda sasa hivi. Kwa hiyo labda mtu anafanya mambo ya media au unamtafuta, niko chuo hivi na hivi na hivi, inakuwa rahisi sana kukusaidia kwa sababu uko chuo, unajua ile, na au yani kama una intern kwa muda fulani haumuingizii gharama za kwamba nitakulipa au nini, lakini katika kipindi hicho unajifunza. Kwa hiyo I wish ningepata mentor, na nitaiongelea kuhusu mentor kwa sababu ni kuwa na mentor ni jambo muhimu, lakini sio jambo ambalo linawekewa mkazo sana kwa sasa kwenye jamii yetu. Kwa hiyo I wish ningekuwa na mentor na ningetafuta connection na watu ambao wanafanya vitu ninavyovipenda na kujifunza kutoka kwao. I wish I did that differently. Hata kama kuna maprofesa, ma lecturer ambao wako hivyo wanafanya vitu ambavyo ninavyopenda na hisi wanaweza kanielekeza kwenye vitu ninavyovipenda. I wish ningekuwa nimewatafuta. Na yeah, I wish pia kingine cha sita, cha saba, ningetumia muda wa free kujijenga, kuwa na skills nyingine. Nilifocus sana kwenye nitafute tu cheti nimalize niondoke, wakati kwa muda mwingi wa free ambao ndio nilikuwa na spend kuangalia movie, unajua. Na yeah, mimi nime have fun sana nilipokuwa chuo, na sio tu fun, yani sio ile fun ya kwamba hey, let me go to club, hapana. Nime have fun ya nimekuwa najitolea kwenye sehemu mbalimbali. Muda wa chuo nimekuwa naenda out muda mwingine nijua kubalance kusoma na kubalance social life. Lakini sasa ndio hiyo nilikuwa na hivyo vitu viwili tu, sikuwa na skills, sikuwa najifunza skills nyingine. Kwa hiyo I wish ningejifunza skills labda graphic designing, unajua website, kutengeneza website na kadhalika, kwa sababu kuna wifi, kuna mtandao, naweza nikasoma online, nikasoma kupitia YouTube. So I wish I did that differently sana. Cha nane, I wish ningekuwa nimekula vizuri. Yaani mimi napenda sana chips. Kwa hiyo nilipofika chuo ni kila siku mchana jioni, mchana jioni, mchana, kila siku hiyo. So I wish ningejali afya yangu kwenye vyakula ninavyokula, matunda, kwenye vyakula ninavyoviweka kwenye mwili, na mazoezi. Maana mimi nimeanza kuwa active mwaka wa mwisho. Kwa hiyo nilikuwa tu shule, which is good, lakini pia ni vizuri ukiwa na afya bora unakuwa na hata akili inakuwa bora na kila kitu kinaenda vizuri, kwa sababu ukiumwa huwezi kusoma. So you have to take care kuhusu afya yako ili ufanye vitu vingine viende vizuri. So I wish ningekuwa nimekula vizuri, mlo vizuri. Hata kama sina ile hela kubwa, lakini at least unatafuta matunda nini, unakula vizuri, unatoka unatembea ili mwili uwe active. Cha tisa, natamani ningekuwa nimetumia muda mwingi. I wish ningetumia muda mwingi kujitambua sana mimi ni nani, napenda nini, unaelewa, kuliko kufuata peer pressure ya wana room. Nakuta wanakaa kwenye room alafu watu labda wote wako kwenye mahusiano wanapata peer pressure ya kuingia kwenye mahusiano. Au unakuta upo darasani watoto wanafanya hivi. And I wish I knew myself, ningeanza kujitambua, kujiuliza mimi ni nani, napenda nini, nataka kufanya nini. Najua labda ningejua mapema kitu nachotaka kukifanya wakati bado niko chuo. Kwa kesi yangu mimi nilikuwa bado sijajua nataka kufanya nini wakati mpaka naenda chuo naanza kusoma, nilikuwa bado sijajua nataka nifanye nini na maisha yangu, au nataka kazi gani itanifaa na kadhalika. Na hiyo inaweza kuwa imechangiwa kwa sababu bado nilikuwa sijajitambua. Kwa hiyo yeah, na wish ningetumia muda mwingi kujitambua hilo, labda ningejua mapema na ningeweza kusomea mapema, unajua. So yeah. Cha 10, I wish ningetafuta fursa za nje za wanafunzi muda mwingi, kwa sababu muda mwingi nilikuwa natumia I mean wifi ilikuwepo, si ndio? Nilikuwa tunaangalia movie. Imagine ningekuwa na search kwenye mtandao kuhusu fursa, international opportunities kwa ajili ya wanachuo. Zipo kibao na ninazishare. Kama hujanifollow kwenye account yetu ya Instagram Maisha ya Chuo, make sure unatufollow Instagram. Kuna kabisa highlight imeandika fursa na share ili wengine mfanikiwe pale ambapo mimi naona nilishindwa, right? So kuna fursa nyingi sana za wanafunzi. Mfano nitoe mfano mmoja. Mimi nilipokuwa chuo kulikuwa kuna nafasi ya kusoma Kichina. Nimesoma Kichina nikafaulu nini, kwa kuna fursa ya unalipia tu ndege lakini unapelekwa kwa muda wiki 3 China kama exchange student kwa muda huo. So yeah, tukafanikiwa tukalipia na nikaenda, ilikuwa mwaka 2016 kama nakumbuka vizuri, 2016 tukaenda for 3 weeks China kama exchange students. Experience ilikuwa nzuri, tukakaa hotelini, unajua ile unajifunza kuhusu culture yao, lugha na kadhalika. It was just a good opportunity. Lakini baada ya kumaliza chuo ndo nikajifunza kwamba kumbe kuwa kuna opportunity nyingi sana ambazo zinatumwa za wanafunzi wa chuo ambazo unaweza kuapply. Unaelewa, kuna mwingine mwanafunzi mwingine leo tu nilikuwa naongea naye, ilitokea fursa ya kuandika, akaandika story akashinda, wanapata hela, wanaenda South Africa kupata hiyo ceremony, award ceremony kwa ajili ya hiyo kitu alichokifanya. So I think kama itakaa vizuri naweza nikashare naye, nikashare story yake kwenye Maisha ya Chuo. But ndo hivyo, unakuta kuna fursa nyingi sana za wanachuo ambazo wanachuo wenyewe hawazikimbilii, hawazitafuti. So I wish ningetumia muda mwingi pia kutafuta fursa za nje za wanafunzi na kadhalika. Cha 11, I wish ningetafuta msaada wa kisaikolojia chuoni kutoka kwa mshauri wa chuo au kutafuta kama platform yetu ya Maisha ya Chuo. Kipindi ukiwa mwanachuo, kwa sababu hakuna watu wengi sana wanaoongelea mambo ya chuo. Inaweza kawa ni muda ambao ni lonely sana, unakuwa peke yako, una face vitu vingi sana, unahisi mpaka struggle unayopitia uko peke yako, right? So I wish ningetafuta msaada wa kisaikolojia kwa mshauri wa chuo au kwa platform kama hii. Ndio maana nikaanzisha platform kama hii, kwa sababu mimi mwenyewe ni platform ambayo nilikuwa nahitaji nilipokuwa chuo. Unakuta unapitia vitu vingi lakini hauna mtu wa kumwambia, unahisi tu ngoja ni struggle, unapata mawazo, depression na kadhalika. So yeah, usi ask for help when you need it. Usijisikie vibaya kuomba msaada. Just make sure you ask for help. Cha 12, I wish cha 11, I wish ningejifunza driving nikiwa chuoni, kwa sababu nafasi nilikuwa nayo, muda nilikuwa nao, naelewa ina kozi iliko pale, ningepata tu. Unajua kuna vitu vingine vinapatikana kwa urahisi ukiwa chuo ambavyo havipatikani kwa urahisi ukiwa mtaani. Kwa mfano passport, unaweza tukaandikiwa na dean barua, ukaenda kujaza taarifa zako nini nini nini, ukapata passport kwa haraka kwa sababu unadhaminiwa na chuo, inaonekana kama ni mwanachuo. Ukiwa mtaani lazima uandikiwe barua sio na mfanya na bosi wako wa ofisini, lazima uandikiwe barua sio ya mtaa, uandikiwe, unaelewa process inakuwa ndefu kuliko ukifanya chuo. Driving school hivyo hivyo. Unapata leseni kwa uhakika ukiwa chuoni kwa sababu unajua uko chuo, unajua unapata dhamana kwa kuwa mwanafunzi wa chuo. Kuna fursa nyingi zinapatikana, unazipata kirahisi kwa kuwa tu wewe ni mwanachuo. Unaona, so I wish I grabbed those opportunities mapema. So hiyo ndio ya 12, right? So yeah, those are the things ambazo I wish ningefanya differently nilipokuwa chuo. Na asante sana kwa kuuliza hili swali, umenifanya nikae chini nifikirie na nikumbuke good times nilizokuwa nazo nilipokuwa chuo. So asante sana Samuel. Yeah, hilo ndio jibu langu kwa leo. Asante sana kuangalia video hii. Make sure una subscribe kama hujasubscribe, share na wanafunzi wengine, like, comment, to follow Instagram at Maisha ya Chuo. Na kama una idea yote ya video ambayo ungependa kuiona kwenye platform hii ambayo inajibu swali lolote la maisha ya chuo, tuambie na tutaitengeneza. Mpaka Alhamisi, kwa heri.